Kila kipindi mnapigana picha, mimi nakula. Ili mkimaliza picha mtajijua mtakuja kukutana nacho hapa, kama zitakuwa ni pichani.
Unakula nini? Utakula nini?
Ah, mtajua mtakula picha, kama mtakula picha, kama mtakula pizza, mtajijua. Ah, mdogo wangu sasa hivi anacheka Kimarekani Mondi bwana. Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu gani? Ni mtu ambaye yani hakubali kushindwa yani.
Ana
Na mtu yote ambaye hakubali kushindwa huyo ndio mshindani. Lakini ndugu yangu simtaji jina, sija akaninyima lift kwenye gari yake. Sijui kutokujitambua, sijui kutokujielewa.
Vipi kuhusu Alikiba? Eh?
Alikiba ni msanii anayejua kuimba lakini sio msanii mwenye talent.
Kivipi ana talent?
Yaani Alikiba anajua kuimba for sure.
Mhm. Mhm.
Alikiba anajua kuimba. You know how someone supposed to sing, you know.
Mhm.
So but kwenye talent kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Sijui umenielewa.
Mhm.
Kama hii nyimbo amefanya na yule mkubwa wake jamaa yule nani, kafanya na yule boy.
Mhm.
Zile yani vile ndio viwango vyake, yani vile ndio viwango vya Alikiba. Lakini vitu vingine waga na sijui anakuwa amelala chini, sijui hajalala kitandani, sijui hata sielewi. Lakini ukisikia melody, good sound, producer mzuri, ngoma inagonga vizuri, ukija kuangalia video, tatizo video zake. Unaweza ukasema alikuwa kuna ameenda kufanyia Iraki kwenye vita, au kaenda kufanyia Kongo kule kwenye vita, au kaenda Bujumbura pale kwenye misongamano ya watu na nini. Ah, sielewi.
Hauelewi.
Alafu Diamond akifanya ni pale pale Bongo na vita ni hizo hizo, njaa ni hizo hizo, lakini anafanya vitu amazing. Kwani yeye hawezi kuwa nao, hawezi kwenda kama madirector wake wajue kushuti? Siende kwa yule dogo pale nani, yule director wake Mondi yule nani?
Kenny.
Director Ken. Oya nipigeni video washikaji, tuacheni masiara. Na mimi nakwambieni sasa. Yaani Diamond na Alikiba hawatokujega kufanya collab mpaka dunia hii Mungu na Yesu waje waichukue. Kwa sababu wale kibongobongo ndio wametengeneza soko. Umeona? Yaani Diamond ni Simba kama alivyo Simba. Alikiba Yanga kama ilivyo Yanga timu. Kwa sasa ni vigumu kuwakutanisha Yanga na Simba watengeneze timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kuna Simba tena hapo, kuna Yanga hapo.
Hakuna. Hakuna.
Ndivyo ilivyo Alikiba na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz na Alikiba kuja kufanya future, ina maana Watanzania wote watakuwa hawana watu wa kuwazungumzia. Hata hizi Manye TV tutakuwa hatuwezi kuwazungumzia wasanii wa Bongo. Na ndio maana hata Konde Gang, yule bwana mdogo mwenye minyama minyama yule, alitoka kwenye Diamond akaenda zake kuanzisha kundi lake la minyama minyama. Ushaona? Tembo yani, nikiwa na maana hiyo yani.
Hadi siku hizi naona amenenepa sana siku hizi.
Ah, si minyama, anakula tembo. Tembo mnyama mkubwa. Kwa hiyo lazima dogo awe na hilo, alimiliki hilo jina vizuri. Huwezi kwenda kuchukua kajina kaswala alafu mwisho wa siku unakuwaje? Yaani simba akikuona wanakumendea, yani wewe unakuwa huna ujanja.
Nimefikiri mmesikia maneno yake jinsi alivyosema.
Ndio hivyo.
Alikiba na Diamond kuimba ni vigumu sana.
Ila tu mimi katika wasanii naowasikitikia, kuna huyu bwana mdogo huyu ambaye juzi alikuwa analilia mapenzi hapa, huyu mpumbavu huyu nani huyu?
Lava Lava.
Lava Lava huyu. Yule ni mpumbavu.
Ehe.
Wanawake wako wamejaa mpaka yani tunashindwa hata pa kuwaweka. Unamlilia mtu. Wewe ni msanii mwenye nyota, unafanya mziki mzuri nini, una mashabiki wengi. Hivi atangaze tu damu, shabiki yote ananipenda aje awe mke wangu. Watakuja wangapi? Hebu imagine. Afu unamlilia mtu yani unalia mwanaume.
Watakuja 1K.
Eh?
1K. Hata 1K ni kidogo.
Mimi nilijiuliza, hata kama ni kiki, unalia kiki. Diamond na kiki zake zote hajawahi kulia. Diamond ndio amekutana na wanawake wazuri, warembo. Hata mimi mwenyewe nawatamani. Nataka hata wao madem zangu hata kesho. Kwanza huyu mama nani, Mama Latifa, awe mke wangu, nikae hata miezi miwili niachane naye. Niende kwa Mr. Mobeto awe mke wangu, nikae hata wiki mbili niachane naye. Niende kwa Wema hata siku tatu tu niachane naye wote. Kote alikopita Diamond ni njia nyeupe ambayo inafika kwa Bwana. Nafikiri umenielewa ndugu mwandishi. Yeah.
Nakuelewa vizuri sana.
Asante kwa kunielewa. Lakini mimi ujumbe wangu Alikiba ajitume. Sasa hivi Diamond anacheka Kimarekani. Anavaa macheni kibao Kimarekani. Umeona? Nguo zake sio za bei lakini ni midabwada ya Kimarekani. Ulizia bei. Yaani ni sawa na kofia alikuja na kipochipochi akakiweka hivi. Tukaenda kwa kigugo Tulikuta kinauzwa euro 30,000 kipochi cha Koffi. Sasa wewe unataka uwe nani kwa Koffi? Mfanyakazi wa ndani? Mfagia choo?
Mfagia choo, mfagia choo.
Ama nini? Ndo kazi yako na utalipwa tu vizuri kwa Koffi. Wewe ndo hivyo.
Okay.
Kwa Diamond level zake mpaka naimba na wakina Koffi, wakina Fally Ipupa, ni level za kidunia, ni level za duniani. Waanzilishi wa mziki duniani ni wa Kongo. Diamond damu yake imetoka Kongo, wa Manyema, from Manyema. Ya, tutakuja kuna wao kwa Mamosi ya. Kwa hiyo Manyema ndio maana sisi tukatengeneza Manye TV. Kwa hiyo ukitaka kujua mengi mtafute Kevin Diploma ni Instagram, mtafute Starboy Instagram, mtafute Faustin Kaganda YouTube, mtafute Faustin Kaganda kwenye Facebook, mtafute Kevin Diploma in Facebook. Tunafanya maisha. Tuko zetu Kentucky, tuko zetu Lexington kwa siku ya leo. Niko na director kama kawaida yake ni yule yule siku zote, Debs. Biaombe. Jina zuri kama kutoka kwa Yesu hivi. Kwa leo tuishie hapa. Asante.